Mic check 1 Q na Wise Genius tena. Yeah. Mwanazuoni jasiri, sio katiri, ni msiri ila mtoa siri za walaji kwa mifumo asiri, sio mvivu wa kufikiri yanayopaswa kufatwa. Mwanazuoni hapambanii sifa bali umahiri, huku lengo lake likiwa ni kupata uvumbuzi wa yale magumu yenye utata uliojificha nyuma ya ukweli ulioaminika kwa kuaminishwa na wajuzi. Mwanazuoni ana kauli ya kudumu, sio kuvuma, ni mtu anayezama ndani kujifunza ili kuifunza jamii iliyomzunguka na inayomzunguka yeye. Hana muda wa kucheza wala muda kupoteza kwa misele. Mwanazuoni oji angalii mchele, hawazi ukila nyuma mgongo wake, yanakula mbele ya macho yako, haswa kikiwa ni haki yake. Uwezo wake hauonekani kwa macho mawili ya nyama, bali kwa jicho la tatu lenye upeo wa kuona sana. Hafungwi na taratibu zozote, anaweza jitenga kuchunguza mambo kiundani kwa ajili ya kukujenga. Sio mbinafsi kama wewe mwenye ubinafsi na mimi, haijalishi mwanaharakati au mwanazuoni wa dini. Hana ruhusa kumchukia mwenzake kwa alicho nacho, hana wivu anachoamini, yana chake wewe una chako. Haupendi utajiri kwa kuchukia umaskini, ila anajifunza mbinu za kurahisisha maisha kila siku. Hachoki kujiangaisha, kujiadaisha kwa ajili ya kupata ukweli wenye uhakika. Anatumia akili zaidi ya nguvu kudadisi na kuyafumbua mambo kiufasafu kwa urahisi. Mwanazuoni ni mtu aliyebobea kiufahamu juu anayoyafahamu yeye na ambayo hayafahamu. Magumu yaliyoshindikana kuwezekana kufahamika, yeye ndo anayafuata. Mwanazuoni aliyekamilika haogopi kutengwa na ndugu jamaa na marafiki, haogopi kusemwa ukweli wanausema kwa halaiki, hawazi kuchekwa na wasioelewa anachofanya. Anachotaka ye ni kukutoa gizani kwa mapana. Mwanazuoni ni wakala wa mabadiliko ya hali iliyopo, nafuati mkumbo sababu ya mshiko. Dhamira yake kuu ni kuijenga njia bora kwa vizazi, sio kizazi kimoja. Ubinafsi mwiko. Ni mpambanaji anayepambana dhidi ya dhuluma, anajituma, sio mtumwa wa kifikra, anajijua, anajiamini kwa maadui na wasio maadui zake. Mfano Magufuli, mwanazuoni wa hofiwa babe, ni mtu ambaye amejikita kwenye uchambuzi wa kina, ana ujuzi ambao unaongozwa na nadharia ya kichwa. Ni msomi la sio kila msomi ni mwanazuoni, yupo difa sana, hawezi ukamzania kwa usoni. Mwanazuoni yupo deep mpaka mwisho, yupo real kwa wanazuoni waliopita zama hizo. Anatazama mbele pia anatazama nyuma kihistoria, anachimbua vingi kisha anakujuza. Sio bahiri wa kushia maarifa alionayo kwa watu, imani yake ni kubwa zaidi ya umri wake, ndio maajabu alionayo. Mwanazuoni ambaye hajapiga kitabu ndio adimu mtani, na ukimpata huyo ni dhahabu. Kashishi ni wewe kuitambua thamani yake au alicho nacho, endapo utakuwa na kinyongo naye, maana huwa anafuata yake zaidi ya yako. Kukata tamaa kwake ni mwiko. So kwa leo tuishie hapo.